Unachukua piece ya uzi unaikunja, unahakikisha hizi ncha umezikutanisha. Ukishazikutanisha unachukua sindano. Hii sindano ina hii kidude kinafunga kinafungua kinafunga kinafungua. Unachukua sindano unaingiza kwenye uzi. Ukishaingiza kwenye uzi unakuja kwenye tundu la kwanza. Haitakiwi uache tundu hata moja, kila tundu inatakiwa upite. Unaingiza sindano kwenye tundu mpaka mwisho, unahakikisha mpaka kidude hiki cha kufunga na kufungua kipo ndani ya tundu. Afu kiwa ndani kiwe open. Unakuja unachukua huu uzi wako unaupitisha kati. Hakikisha unaupitisha kati, ubani sana. Ukibana sana unakuwa mgumu kuvuta. Kwa hiyo unalegeza tu unavuta. Narudia tena, unachukua pisi ya uzi unaikunja. Ukishaikunja unaichukua sindano unaiingiza katikati. Baadaye hii sindano unaichukua unapeleka kwenye tundu la wavu. Unaingiza mpaka unahakikisha kidude kinafunga na kufungua kipo ndani, afu kiwa ndani kinakuwa open. Unachukua uzi unaingiza hapa katikati. Unapoingiza katikati usibane, legeza tu iwe rahisi kuvuta. Kwa hiyo unatengeneza vitu vya namna hii. Hakikisha huku pembeni, nashauri sana unatengeneza kwanza frame yako. Kama mfano hapa ni nyekundu mpaka hapa, utaweka nyekundu, utakuja hapa utaweka nyeupe, utakuja hapa utaweka nyekundu, utakuja hapa utaweka nyeupe. Ili kutengeneza frame isikuchanganye wewe unavyoingia humu ndani, unajua hapa ni sehemu ya kuingia nyekundu, hapa sehemu ya kuingia nyeupe. Kwa hiyo unachukua tena hii sindano unaingiza katikati, unakuja kwenye tundu linalofuata. Hakikisha uache tundu hata moja. Ukishamaliza unaikunjia hii uzi kati, unaingiza katikati, unavuta. Kwa mfano umefika katikati hapa, unachukua hii sindano, unachukua huu uzi unaukunja katikati, unachukua sindano unaingiza kati. Unakuja kwenye tundu, uache space. Kwa hiyo pale ulipotokea ndio unakuja unaingilia. Ukishaingilia, ngoja nikuelekeze kwa uzuri. Unachukua uzi unaukunja, unachukua sindano unaingiza, unakuja kwenye tundu. Kwa mfano sisi tumepita hapa, pana nafasi hii hapa. Unachukua hii nafasi unaingilia, unakuja unatokea kwenye tundu la mbele, unaingia mpaka kwenye kidude kinaingia kabisa cha kufunga na kufungua. Baadaye unakuja unachukua huu uzi unauingiza kati kama kawaida, unauingiza kati namna hii, afu baadaye unakuja unavuta. Kwa hapo unavyotengeneza katikati inatakiwa usiache nafasi. Unahakikisha pale tundu ulilotoka pale penye nafasi ndio unapoingilia unakuja kutokea tundu ambalo hukulitumia kabisa. Baada ya hapo unaendelea. Kwa mfano huku ni nyekundu, unaendelea kushona hivyo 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 mpaka unamaliza. Unakuja hapa ni nyeupe, hivyo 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 mpaka unamaliza. Baadaye kapeti yako inakuwa imekamilika. Hii carpet inaitwa simple carpet. Katika hii simple carpet kuna size. Hii ni size ndogo kabisa ya mlangoni. Alafu hii ni size inayofuatia. Kwa hiyo ni choice yako wewe mwanafunzi kujua nataka kutengeneza carpet ya size gani. Hii ni size kubwa kabisa, alafu kuna size ndogo kabisa. Asanteni.